والشكر لله شكرا شكرا سبحانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. تطاع فتشكر، وتعصى فتستر وتغفر. يا رب اليتامى، يا عزة كل ذليل، يا قوة كل ضعيف، يا غنى كل فقير، يا ملجأ كل ملهوف، يا من تسمع كلام من تكلم وتعلم سر من صمت وسكت. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manfaa katika nyumba mbili zote, dunia na akhira, kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Ibadallah, anasema mmoja katika wanachuoni waliopita waliomjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, masakinu ahli dunya kharaju minha walam yadhuqu ahla ma fiha, masikini wakazi wa duniani, viumbe wameondoka katika ulimwengu pasina kuonja kilichokuwa kitamu zaidi katika ulimwengu huu. Masakinu ahli dunya kharaju minha walam yadhuqu ahla ma fiha, wanafaa kusikitikiwa wale ambao wameondoka katika ulimwengu bila ya angalau kuonja kilichokuwa kitamu sana katika huo ulimwengu. Faqila lahu wama ahla ma fiha, akaulizwa kwani ni kitu gani kilichokuwa kitamu sana katika hii dunia ambacho masakini wenye kusikitikiwa na maskini ya Mungu ni wale walioondoka hawakukionja, achilia mbali kukila, hata kuonja hawakuonja, wakajua ikoje ladha yake. Ni kitu gani hicho? Faqala hubbullah, akasema ni upendo wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hubbullah, man arafa Allaha raa kulla shay'in fi hadhihi alhayati jamilan. Dr. Mustafa Sibai anasema man arafa Allaha, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, raa kulla shay'in fi hadhihi alhayati jamilan, kila kitu katika hii dunia atakiona ni kizuri, kinapendeza, lakini sharti yamtambue Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa masakinu ahli dunia, maskini ya watu waliokuwa ulimwenguni, kharaju minha, wametoweka katika hii dunia, walam yadhuqu ahla ma fiha, pasina kukionja kitamu kuliko vitamu vyote vya hapo duniani. Alipoulizwa ni kitamu gani, akasema hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu. Unapompenda Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Kila analoleta Mwenyezi Mungu kwako wewe linapata pahala katika moyo, linatulia na tabasumu inatoka, japokuwa linakuuma na kukuumiza. Liannaka arafta Allah wa ahbabta Allah, umempenda umemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, katika Suratul Baqara Allah anasema wenye kumwamini Mwenyezi Mungu mapenzi yao makubwa huwa wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliopenda ulimwengu wakawapenda viumbe, msikilize Allah anawaelezea hali yao siku ya Kiyama. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Wale waliopendana katika ulimwengu pasina kuwa Mwenyezi Mungu katikati yao watarukana siku ya Kiyama. Nyinyi ndio mliotufikisha hapa, sisi hatukukuiteni. Sasa tunatamani kurudi tukakurukeni kama mnavyoturuka hapa, tukakuepukeni kama mnavyotuepuka hapa. Lakini mwisho wote Mwenyezi Mungu anasema hao watakaa motoni wala hawatoki huko, sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalikosekana. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuna pahala katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, enyi waumini, atakayerudi nyuma akaiacha dini yake, basi Mwenyezi Mungu huenda akawaleta watu wengine bora kuliko nyie. Ubora wao ni nini? Watakuwa Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin. Watu ambao wataletwa badala yenu nyinyi mtakaoiacha dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaleta, watakuwa na sifa hii, wanapendwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Ahla ma fi hadha alwujud hubbullah, utamu mkubwa unaopatikana katika huu ulimwengu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishapenda, tafsiri ya kupenda ni ndogo iliyo wazi, ni kuitikia mwito anayekupenda na unayempenda. Hii ni dalili na alama na ishara ya upendo wako. Tafsiri ya kupenda na kupendwa kwamba kuna tajawub, kuna tansiq. Kile alichoamrisha anayependwa kwa mpenzi wake huwa kinatekelezwa haraka haraka. Sasa jiulize nafsi yako, je, unatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayedai unampenda?
Nini alichoamrisha Mwenyezi Mungu kwako kikubwa? Je, unampenda? Je, unatekeleza? Na kama hivyo sivyo, utaonja nini kilichokuwa kitamu zaidi kuliko vitamu katika hii dunia? Ahla ma fiha. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwa kusisitiza mno, as-sala, as-sala, ibada ya swala. Limadha la tusalli? Kwa nini ndugu yangu huswali? Siwaambii nyinyi ambao mko msikitini, nataka salamu hizi zimfikie ndugu yangu na ndugu yako, jirani yangu na jirani yako, mwenzangu na mwenzako. Umpelekee salamu, umuulize hili swali, limadha la tusalli? Kwa nini ndugu yangu huswali? Una dharura gani? Wewe ni mwanamume, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuweka mbali na kupata ada ya mwezi kila siku. Una nguvu zako, alhamdulillah, si mgonjwa, alhamdulillah, uko katika amani nchi yako, alhamdulillah, kila kinachohitajika wewe cha kufanya mambo yako kituo Allah amekupa. Falimadha la tusalli? Kwa nini husali? Ukitoka leo katika khutba ya Ijumaa ya leo, idhhab bikulli khutan wa idatin mutmainna, nenda taratibu nyumbani, sikioni kwa ndugu yako, jirani yako, muulize polepole kwa hekima, limadha la tusalli, kwa nini huswali? Kwa nini huendi msikitini ukaitekeleza ibada ya swala, ukathibitisha upendo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kuitikia amri ya mpendwa ni moja katika dalili na ishara kwamba unapenda. Ndio mshairi akasema, ta'si ilaha wa tudhhiru hubbahu la amri hadha min alfi'ali shani'u. Unamuasi Mwenyezi Mungu alafu unajitia unampenda. Hili jambo katika kiasi ni baya sana, ni vice versa. Unadai unampenda alafu unamuasi, amri yake hutaki kutekeleza. La amri hadha min alfi'ali au min alqiyasi shani'u. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ingekuwa upendo wako ni wa kweli, ni kweli unampenda, ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa mpendaye ni mwenye kutii amri zake. Limadha la tusalli? Sasa kwa kiasi hiki tunaona kwamba ni mambo ya ajabu kwa mtu kudai kwamba anampenda Mwenyezi Mungu alafu hataki kuswali. Ewe mwanamke uliye nyumbani, atakuamini vipi mume wako kama humfanyii khiana, ikiwa kwanza wewe unamfanyia khiana Mola wako alokuumba kwa kutoswali? Ewe jirani, atakuamini vipi jirani yako kwamba wewe ni mwema kwake kama hukuwa mwema kwa Mola wako aliyekuumba? Ewe mfanyabiashara, ewe mfanyakazi kwa bosi wako unayempenda na kutaraji kwamba unazungumza kwa kinywa kipana kwamba huyu ndo ananeka mjini, atakuamini vipi kama kuswali huendi kuswali kwa ule alokuumba ukasema subhana rabbiyal a'la? Ma maana salah? Nini maana ya swala? Kalimatu salah laha maani, kilima cha swala kina maana. Miongoni mwa maana na watolea maana tatu tu za kalima swala. Nini maana ya swala? Ulama wanasema as-sala kalimatun mushtaqatun min as-sila, ni neno lilotokamana na neno muunganiko au muunganisho. Kwa hiyo swala ni silatun bainaka wa baina rabbik, swala inakuunganisha kati yako na Mola wako. Unaonaje unapopiga simu ukaambiwa unayemtafuta hapatikani, mteja unayemtafuta hapatikani, sila maktua, hakuna mawasiliano, umepoteza mawasiliano. Lakini kumbe mawasiliano yetu na Allah ni katika sala.
Idha aradta an tattasila birabbik fasalli, ukitaka kupiga simu kwa Mola wako ingia katika swala, hapo sema unayoyataka, hapo kuna silatun bainaka wa baina Allah. Na ndio maana Mtume alipofika Madinatul Munawwara, kitu cha kwanza alichokifanya, bana almasjida liyuaqida silatan baina alabdi wa rabbi, alijenga msikiti ili mawasiliano kati ya mja na Mola wake yawe live kabisa, yawe hai, yawe qawi. Mawasiliano yako na Mola wako.